Mimi nakwambia hivi, hii kazi bila milioni 10 sifanyi.
Mimi niliwaambia niingizie
Nani mablaza?
Hizi dharau.
kwanza ndo
Mablaza. Eti 80, eti kati ya Chelsea na Real Betis nimpe nani? Ili keka kwenye keka kama hili nampa nani?
Chelsea, Chelsea
Chelsea obvious.
Ah, Chelsea.
anachukua.
Chelsea ni bingwa.
Japo kuna goats kule Real Betis, kuna goats bwana Antony, lakini Chelsea
Kuna Antony
Kwa nimpe Chelsea.
mpe Chelsea.
Mpe Chelsea.
Okay, naona hapo second Chelsea. One. Alafu nani?
Hold up.
Sijama umeenda wapi hapa?
Mimi nakwambia mimi ni bora tuachane na hii project.
Yaani kama hata weka hela basi.
Milioni 10 kwanza unyanya.
Mimi
Jamani, mbona mmeniacha tena, game inakaribia kuanza. Okay. PSG na Inter nimuue nani hapa?
Hapo aeke hata Inter ama over 2.
Inter. Inter.
Ah, Inter ndo anachukua.
Inter anabeba.
Inter anabeba hii. Kwa sababu keka lishakuwa safi. Na hela nikipata wazee nakula peke yangu. Hizi tunakula wote maana tushapendana sasa, tushakuwa kama maswaiba. Nani? Game ya mwisho.
Ah, mimi nakwambia yule nikimpata na mnao.
Ndio maana unalala
Au na mlamba.
Malamba mawili.
Vanessa! Your favorite boy is here. Vanessa, mbona mnacheka?
Sema shida yako mwana.
Mnafaa kuniona? Zera mikeka bwana, hebu tuungane kwa pamoja. Hapa tumuue nani kati ya Man U na Totti?
Hapo mdogo wangu huwa Maniu.
Hold up. Watoti.
Maniu, Maniu, Maniu.
Yaani inabidi muungane tumuue huyu. Hela ikipatikana tuje tunakula wote kama wapumbavu.
Huwa Maniu hapo.
Man U, okay.
Toti.
Ai, nani anakufa kiwala? Yaani kati ya huyu Man U au Totti ni muue na nani kiwalali? Na akifa mimi hela inayopatikana. I won't forget you. Wameenda wapi tena jamani? Man U. Samani RIP.
Unajua tukiacha kubeti tunafanya sana vizuri kwenye forex.
Yes. Kabisa.
Sana.
Trade inalipa sana.
Na hatuwezi kukubali kufanya deal eti milioni 10.
Kweli hapo ushindwe kulipa dola 200 tu kukaa hapa.
Mimi hapa nalala mwaka mzima eti dola 200.
Noma sana. Mdogo wako umeona yule?
Anakuja tena.
Mdogo wako anapotutafuta rafiki yangu.
Alafu sijui nani anamwambia kila sehemu
Washikaji zangu
wako nani?
Wewe mkaa pale basi, kaa pale kistaarabu.
Mkaa pale, kaa pale.
Kaa pale.
Nani hivi mnajua shida eti ni mkeka shamaliza hapa. Na niliongezea zangu timu zipo kama 20 saizi. Zingine nimeenda tu ninawapa. Na beti na pali pesa wanakuambia shinda kuliko jana. Unajishindia kama mpumbavu. Alafu promo code AzaBoi. Sasa hapa nilichokuwa nauliza washikaji zangu wanangu wa nguvu. Hapa tubata tunakula wapi after winning this money?
Wewe nani mwanao hapa? Wewe umemtoa wapi mchaji?
Asikiza kaka yake ndo aliniambia nimwangalie dogo. Wewe anaitwa Zebedayo.
So Zebedayo.
Wewe hapo na jina lako la
Walitakaga waniite jina baya eti Michael. Nikasema no, Michael haijakaa kijanja, Zebedayo ndio jina lake.
Ukisheka mkeka sisi tuache.
Ndio nasema tunakula wapi basi kama wapumbavu mashikaji zangu wa nguvu hoi wauni.
Unajua mimi nimeacha mwanamke room, kwa hiyo nimeacha mchumba.
yani hata kama mimi nina sawa, lakini niko na kufanya transaction ya karibia milioni
Mimi nimeacha chumba chumbani.
Ah, milioni 100. Na
100.
Hizo ndogo, sikia, nimetia hapa jelo ameletea milioni 700. Just imagine guys.
wewe pale pesa baba yako. Yaani ubeti na 500 ije milioni 700.
Ameane. Jamani.
Just imagine, tuwekeze, weka hisa yako. Weka hata kama una buku, changia done done chochote ulicho nacho. Tupate kubwa zaidi. Wewe unaongeza shilingi ngapi?
Oya, sasa mimi nipo room.
Oya, oya.
Mimi nipo room.
Fresh mwanetu, haina noma.
Wewe unaongeza shilingi ngapi?
Oya, I'll tell you the thing ambayo inabidi tufanye, au sio? Oya boy.
Mnanigawa niende wapi? Wewe unaongeza shilingi ngapi? Niende wapi? Mnanichanganya. Jamani.
Hii ni maajabu.